J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Esther dadangu, tuzungumzie masuala ya usajili, maana tunafahamu kabisa ligi inavyoelekea kuwa mwishoni ndivyo sakata ya usajili yanakuwa yanaibuka. Mambo ni mengi zaidi ambayo yanazungumzwa. Kwa namna ambavyo wewe umetazama kikosi chako cha msimu huu, tuanzie hapa. Umeona mapungufu gani? Yaani kwenye maeneo gani uongozi wa Young Africans yaongezee nguvu kuhakikisha kwamba msimu ujao mnakwenda tena kuweza kuchukua ubingwa mfululizo, utakuwa kwenda ubingwa wa 4 utakuwa?
Yaani kwenye kikosi cha Yanga pale waongeze mshambuliaji na waongeze na beki. Wakishaongeza watu wao, si hatuna, yani hatuna wachezaji wengi wa kuwaongeza pale. Yaani ni kidogo tu. Waongeze beki na mshambuliaji basi. Lakini mimi wachezaji wangu wote nawaona wapo sawa na wapo vizuri na kikosi chetu kipo bora.
Mshambuliaji si mnaye pale Joseph Gwede?
Aongezwe mwingine.
Bado hawatoshi. Mnaye Kennedy Musonda?
Aongezwe mwingine.
Mnaye Clement Mzize?
Yaani Msonda nahisi kama atatupisha kidogo, ila ni mzuri Msonda. Sema ndo basi, lakini naona atatupisha kidogo. Asajiliwe mwingine. Msonda
Kawasaidia kuingia shirikisho.
katusaidia kuingia shirikisho, katusaidia tumepata kombe la ligi kuu, na hata hivyo katusaidia tunagombea nini FA. Kwa hiyo si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, ila tu uchezaji wa Msonda na uchezaji wa Mzize naona kama vinafanana. Kwa hiyo sisi tunataka apatikane mwingine, beki mwingine azidi kupata, tupate chachu pale.
Sasa tetesi nasema bwana, Young Africans deal done, washakwisha kumalizana na mwamba kabisa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka anamia kwenye rangi ya kijani na njano kutoka kwenye rangi nyekundu na nyeupe. Hii imekaaje hii wana Yanga?
Safi tu. Kwa sababu rangi nyekundu nazo jamani nazo zinatisha. We angalia mchezaji akitoka kule kwa Makolo, akivaa jezi nyekundu, akija kwetu anawaka. Na mchezaji akitoka kwetu akienda kule kwa Makolo, umkuti kwanza anacheza vizuri hata siku moja. Ushamuona Saido? Saido anajuta yule. Anaona aibu sasa hivi. Alitoka Yanga kwa maneno yake ya chini chini. Alijifanya oh, mimi Simba mwanangu anaipenda. Sasa hivi sasa Simba sasa hivi ndo wanamuita yeye mzee babu. Sasa hivi anaona aibu, sasa hivi anajuta huyo Saido. Sasa hivi yani ni anajuta. Yani bora hata angebaki Yanga angekula maisha. Na watu Yanga na kwa watoto waliokuwepo, Saido angecheza na kina Baka angeonekana anajua sana. Lakini kaenda kwa wazee wenzie, anaonekana ndo kaenda kuvurunda kabisa na aibu imempata.
Bana we. Kwa hiyo kwa upande wa Chama akija Young Africans kama deal itakwenda kuweza kukamilika 100% na kuweza kutambulishwa, ana nafasi ya kuweza kupambania namba kwanza kikosi cha kwanza.
Chama anapata kwa sababu Chama kwanza ni muoga kwenye mchezo. Lakini akipata kama kikosi cha Yanga ataonekana bonge la mchezaji. Chama ni muoga sana kukaba. Yaani Chama ni muoga sana kwenye kukaba. Lakini kwa jinsi mpira wa Yanga wanavyocheza ataonekana bonge la mchezaji. Tunamkaribisha na aje.
Lakini pale Yanga si mna namba 10 wengi, yupo Aziz Ki, yupo Pacome. Kwa nini mnamleta tena Chama? Au ndio hivyo kwamba kuwatania watani wenu na kuwakera?
Sisi ngoja tukwambie, sisi sio kama sisi sio kama tunachukua wachezaji Simba Labda tuna mahitaji nao sana. Sisi tunawakera, afu sisi tuna hela sasa hivi. Yaani tuna hela, yani tuna hela chochote tunafanya. Yaani sisi tuna uwezo kumchukua hata Ronaldo kuja kucheza Yanga. Tunaweza.
Bwana we.
Ujeuri tunao. Yaani ni tuna hela. Tunatamba.
Ronaldo tena?
Ronaldo tunaweza kumchukua.
Ronaldo huko Saudi Arabia huko anapiga mahela yake.
Yaani tunaweza kwa sababu tuna hela. Yaani hata huyo Chama huyo tunaweza tukamchukua tu tukamweka, afu wachezaji wengine wakacheza. Yaani pale sisi tunataka tu akae awe anaangalia boli linavyoenda.
Sawa sawa, tetesi nasema kwenye eneo la mshambuliaji ambao amesema kwamba Young Africans mnatakiwa kuweza kuongeza nguvu. Tetesi nasema Baleke yuko mbioni pamoja na Prince Mpumelelo Dube yuko mbioni kuweza kutua Young Africans. Yupi kwako wewe kati ya wachezaji hao wawili unaona kwamba akitua Young Africans atakwenda kuwa na msaada mkubwa sana kwenye squad ya ushambuliaji?
Mi Baleke atuache kidogo. Mimi kama walikuwa ananisikia engineer na uongozi wa Yanga pale Dube. Dube ndo habari ya mjini.
Sogea mic kidogo. Dube ndo?
Dube ndo habari ya mjini. Wakimleta Dube kwanza pale, wakimleta Dube mimi ndo nitafurahi. Azam swali tukomoa sisi kwa Feisal Toto. Na sisi wakimleta Dube pale yani tutakuwa kama tumefidia.
Kwa mnakuwa kama mmelipiza kisasi hivi.
Kama tumelipiza kisasi, sio kama tumelipiza. Wao wamechukua Feisal na sisi tunawakomesha.
Lakini Dube mtaweza kweli kuweza kumlipa?
Nimesema hivi. Nimesema Yanga sasa hivi haina shida ndogo ndogo. Yanga sasa hivi sisi tuna hela. Yaani nikwambie tu kiukweli, yule Dube. Hela ya Dube Arafati tu analipa peke yake.
Wacha wewe.
Arafati peke yake Arafati analipa.
Analimaliza hilo. Makamu wa rais.
Makamu wa rais Arafati tu analipa. Na kama Arafati labda kama atakuwa atasema labda kapungukiwa, tutamwambia kaa pembeni. Msemaji wetu yupo. Mtoto mdogo yule anawachachafia watu kule. Watu wewe mtoto mdogo unatutukana nini? Sio anatutukana. Yaani semaji la Yanga yani lina kipaji.
Alikamwe wewe.
Ali Kamwe ana kipaji.
Sasa tumeshuhudia kwenye siku za hivi karibuni taarifa ya timu ya TP Mazembe bwana. Wanasema wamekwenda kujifunza kwa Young Africans mambo tofauti tofauti, namna ya uendeshaji wa klabu. Sasa ili jambo limezua mijadala mikubwa mingi sana, watu wakiweza kutoa maoni yao. Wapo mashabiki wa Simba ambao wanasema ukitazama TP Mazembe na Yanga, TP Mazembe imepata mafanikio makubwa sana barani Afrika kuliko Yanga. Je, TP Mazembe wamekuja kujifunza kitu gani kwa Young Africans?
Ndo kama tunavyoongea hapa, si Simba kaenda robo finali mara 5 mzima. Sisi tumeenda mara moja. Lakini Simba inabidi ajifunze kwetu sisi. Na TP Mazembe klabu bingwa kaenda mara nyingi mzima. Mara nyingi tena ana mafanikio makubwa.
Na ashachukua ubingwa.
Na akashachukua ubingwa. Lakini anakuja kujifunza kwetu sisi wana Yanga. Upo. Lakini huyu mpinzani wetu sisi Simba anaona aibu tu kusema ajifunze kwetu. Lakini anataka kuja kujifunza kwetu, ila wanaona aibu. Wao wameshaenda robo finali mara 5. Wakisema tena jamani tuwafate Yanga tukawaulize nini mafanikio yenu mpaka mnakuwa hivi, wanaona aibu. Kwa hiyo sisi na waje tu kujifunza kwetu Simba. Hatutokataa sisi kuwafunza. Waje kujifunza, sisi hatujali. Sisi tumeenda robo finali mara moja, wao wameenda mara 5 mzima, lakini wao wanasuasua. Na sisi tukifanya masiala mwakani sisi tunarudi na kombe hapa la klabu bingwa. Lakini kwa na wao wasiogope kuja kujifunza kwetu. Kaja TP Mazembe kuja kujifunza kwetu, itakuwa Simba. Simba kafikia wapi? Au hiyo robo finali yake mara 6. Ana kitu gani mpaka asije kujifunza? Mwenzie aliochukua kombe mbona anakuja kujifunza? Asione aibu, tunamkaribisha mwana Simba aje kujifunza kwetu.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri wana Yanga kwamba kusema kwamba mna kitu special ambacho vilabu vingine viweze kujifunza kutoka kwenu?
Yaani sisi kwanza, sisi tuna uongozi bora. Sisi tuna wadhamini wengi. Sio GSM tu peke yake pale. GSM ndo mwanzilishi, lakini wapo wengine wanaofuatia nyuma. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na wadhamini wengi na tunatamba. Na hata hivyo wadhamini na waje tu. Wakishakuwa wengi wadhamini, kwa hiyo hata mdhamini mmoja akisema Mimi sasa hivi najitoa, wadhamini wanne watabakia.
Mm.
Na ndio maana sisi tunalinga, tunatamba, tuna enjoy mpira, tuna enjoy makombe yetu 30 kwa ajili ya uongozi bora, uongozi safi, uongozi uliosimama.
Mm. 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 Na ndio maana mnatamba Afrika.
Na ndio maana tunatamba Afrika. Katika hii Afrika mzima.
Mm.
Yanga inajulikana, Yanga ni akina nani. Juzi nilikuwa na chat na mwanachama mmoja hivi yupo Kongo.
Mm. Mm.
Kuna tawi letu Kongo. Nilikuwa na chat naye.
Mm. Ndio.
Akaniambia mimi ni Mtanzania lakini nipo Kongo, tuna tawi huko Kongo.
Mm.
Sasa wewe jifikirie.
Mm.
Yanga ipo Tanzania, alafu paka Kongo kuwe na tawi la Yanga. Jiulize kwanza, mbona sisi hatujakuwa na tawi la Kongo kwa Tanzania hapa kuweka tawi la Kongo?
Mm. Mm.
Jiulize hapo wewe mwenyewe mtangazaji.
Mm.
Kongo kuna TP Mazembe kule.
Mm. Mm.
Mbona sisi hatujaweka tawi hapa TP Mazembe?
Mm.
Sisi Yanga ni tunajua katika nchi hizi za Afrika hizi.
Mm. Mm.
Paka Zambia tuna matawi.
Mm.
Burundi tuna matawi.
Ndio.
Sasa hapo ndo kwa kujiuliza hawa Yanga wanajivunia nini?
Mm.
Yaani sisi kwanza, sisi uongozi wetu mara nyingi sana sisi viongozi wetu kwanza ni wamesoma.
Mm. Mm.
Si viongozi wetu wamesoma, ni wana akili, wanajua hiki tufanye hiki, hiki tufanye hiki. Sio ile kwenda tu ile ili mradi tu kama labda sijui mnaenda sijui kwenye vimto mto labda kwenda kuvua kamba. Si hatupo hivyo.
Mm.
Sisi tunaenda kisomi zaidi. Viongozi wetu wamesoma. Wewe tunamuona hata msemaji wetu.
Mm.
Msemaji wetu yani ipo kanyoka. Na ndio maana tunatamba.
Mm. Sasa una kipi cha kuweza kumshauri msemaji wenu Ali Shabani Kamwe?
Yaani msemaji wetu tunamshauri yani asiumbishwe.
Mm.
Yaani kiufupi asiumbishwe na mitandao, manake naona juzi sijui alienda kwenye harusi ya Alwatan yule nakwambia, akawa na princess yule, basi ikawa sijui kachana mchana mpaka hapa, basi lile paja makolo akawa anaongelea sijui nini.
Alwatan. Mm.
Mimi nasema tu afanye anachokifanya yeye.
Mm.
Hakuna binadamu anachokiongea binadamu mwenzio, anachokifanya binadamu mwenzio, wewe ukipende.
Mm. Mm.
Ali Kamwe msemaji wetu sisi tunampenda, mtoto mdogo lakini amesimama imara.
Mm. Mm.
Afanye anachokijua yeye, asiumbishwe na mtu yoyote.
Sawa sawa, zungumza na mashabiki wa Simba, wape salamu, una lipi la kuachia hii leo?
Yaani watani zetu, mimi kama mimi Esther Christopher, mimi ninachowashauri waache kuongea ongea sana, manake mashabiki wa Simba wanaongea ongea sana.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatupo kwenye kuongea, sisi tupo kwenye kazi zaidi.
Mm.
Mashabiki wa Yanga ndo kama mnavyojua, sisi tupo kikazi zaidi. Tukisema sisi hata wakisema pale klabuni pale watu zingue pale, sisi tunaenda pale, sisi tunaenda sisi wenyewe mashabiki.
Mm.
Tunaenda pale, tunaenda kuliamsha kwa viongozi, hatumuogopi mtu sisi.
Mm.
Ile Yanga ni ya wananchi.
Mm.
Unaona, sio kama wao wanayumbisha yumbishwa huko alafu wanakataa kufanya maamuzi. Fanyeni maamuzi.
Mm.
Kama mnaona Simba yenu inaleta chupli chupli, fanyeni maamuzi. Sisi wenzetu tunaweza kufanya maamuzi.
Mm.
Kwa hayo tunawaambia watani zetu wafanye usajili, wasajili vizuri mwakani, ushindani uwe ushindani mzuri.
Mm. Mm. Sasa wape salamu wanayanga wenzako kwenye tawi lako.
Kwenye tawi langu saizi wanajifanya wapo makazini. Ndio maana leo nimeamua mimi kuja mimi mwenyewe. Nilishawaambia nendeni sehemu fulani, wakajifanya wanajifanya wao wapo busy na kazi. Kwa hiyo mimi nawapa salamu.
Mm.
Kwanza nampa salamu kiongozi wangu anaitwa Mpambalioto.
Mm. Mm.
Wa pili kiongozi wangu Ndogo Ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Watatu kakaangu anaitwa Chamunda.
Mm.
Wa nne nampa big up huyu kiongozi wangu nilimsahau kidogo.
Mm.
Kiongozi wangu anaitwa Kindamba.
Mm.
Anafuatia Kabeka.
Mm.
Wanafuatia viongozi wengine kama nimewasahau na wapa hai.
Mm. Mm.
Na wajumbe wote nawapa hai, na mashabiki wenzangu wote la tawi la Kongowe Mzinga nawapa hai.
Mm.
Mimi leo nimetembelea hapa kwenye ofisi za JR Mtita Mikwambe na liungumlisha hapa.
Sasa nikushukuru sana dada Esther.
Yeah.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na imani kwamba umepata mambo mengi zaidi ambayo umekwenda kuweza kuhabarika siku ya leo kuhusiana na sherehe za ubingwa za Young Africans na paredi kiujumla. Wanatamba kwelikweli hivi sasa mtaani, rangi za kijani na njano zimetawala hasa hasa katika jiji la Dar es Salaam. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mo Tiles Agent, yani wauzaji wa tiles na wasambazaji wa tiles mbalimbali kwa bei nafuu sana. Tiles za ukutani, tiles za sakafuni kwa bei ya kitonga kweli kweli. Wanapatikana maeneo ya Vikindu Center, barabara ya kutoka Dar es Salaam kuelekea kusini mkabala na kwa Boss Boss. Fika pale kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata tiles kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Lakini mbali na tiles, wana vifaa vya kisasa zaidi vya ujenzi kujenga nyumba yako kuonekana ya kisasa zaidi. Wana rangi za nyumba, lakini pia wana gypsum board pamoja na wall put pamoja na masinki ya choo, masinki ya kunawia na bidhaa mbalimbali kemkem kwa ajili ya kuweza kupendezesha nyumba yako. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram @MoTilesAgent, itakuwa ni vyema zaidi. Lakini pia wana tawi lao jipya hivi sasa maeneo ya Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Ukifika pale ukiulizia tu utaona jengo lao kubwa kabisa la vifaa mbalimbali vya ujenzi wa nyumba yako. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.